Katika hafla ya uchangiaji wa fedha za kuwezesha serikali kupata kiasi cha dola za Kimarekani milioni 50 za GPE Multiplier Grant, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya GPE Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewataka wakuu wa mikoa nchini kutekeleza ahadi zao.
GPE imekubali kutoa dola milioni 80,563,300, ambacho ni kiasi cha shilingi bilioni 221.8 kwa fedha za Tanzania kwa ajili ya Tanzania. Kazi kwenu. Aidha, kwa upande wa ufadhili wa hii GPE Multiplier ambao ndio imetukusanyika hapa leo, Tanzania kwa sasa imetengewa dola za Marekani milioni 50 kwa sababu ndio mara ya kwanza, ambazo sana takriban bilioni 125.2 za Tanzania. Ili kuzipata fedha hizi unahitajika ushiriki wa wadau wa elimu kutoa michango yao. Ndio sababu kuu ya sisi kukusanyika hapa leo, na tumeshasikia jinsi ahadi zilivyotolewa. Matumaini yangu walioahidi watatoa ahadi. Mwambieni jamani,
Kwa upande mwingine, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa kutokana na wanafunzi kutofanya vizuri katika masomo ya sayansi, hususan somo la hisabati, watakutana na wakuu wa vyuo vingine kufanya tathmini.
matokeo ya mitihani ya form 4 last time, vijana wameendelea kufeli sana kwenye hesabu. Mimi nilichokifanya kama mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimezungumza na Profesa Mtimwa kama vijana wanafeli sana na sisi ndio wafundishaji wa walimu, hebu tukae chini tufanye tathmini. Je, kuna upungufu upande wetu? Kwa tunajiandaa, naendelea kuwasiliana na machansela wenzangu wa vyuo vikuu vya serikali, tutakaa pamoja, tutaanza kujadili yale masomo ambayo tunaona yana udhaifu. Je, udhaifu ni nini? Udhaifu ni kwenye ufundishaji. Kama ni ufundishaji, maana yake ni walimu tunaowafundisha sisi. Tufanyeje ili walimu hawa wawe bora?
Aidha, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema mageuzi ya elimu nchini yanahitaji ushirikiano, hivyo watahakikisha mitaala mipya inaendana na mfumo wa sera.
Elimu ya jumla itakuwa na mafunzo ya amali, lakini dozi ndogo zaidi, ili kuwa na masomo mengi zaidi. Nadhani kutakuwa na muda mwingi wa kuendelea kuelimisha kuhusu swala hili. Kwa hiyo mitaala yetu sasa, ambayo kwa kawaida imekuwa ikifanywa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambayo mara nyingi watu wengi hawaijui, inafanywa mapitio, inakwenda inapitishwa. Safari hii itakuwa ni kati ya maamuzi yatakayotegemea maamuzi ya Baraza la Mawaziri kumshauri Rais kwamba tupitishe sera mpya pamoja na mitaala mipya, kwa sababu mitaala mipya hii lazima iendane na mfumo ambao unawekwa na sera yetu hii. Sasa haya tunayofanya yatahitaji, na kuona sasa unaanza kuwa restless, yatahitaji rasilimali fedha na yatahitaji rasilimali watu. Tutataka kuwa na shule nyingi zaidi za ufundi, tutataka kuwa na shule nyingi zaidi za mafunzo ya amali. Tutaanza kidogo kidogo, kwa sababu hatutaki watu wanyanyapae sekondari za mafunzo ya amali. Tunataka ziwe ni sekondari ambazo watoto wengi wanatamani kwenda, kwa sababu zinatoa elimu bora na zinakuandaa, unaweza ukaenda mpaka chuo kikuu ukapata degree ambayo inaendana na amali au ukaenda elimu ya jumla, lakini kila mtu aone kwamba hii ina manufaa makubwa.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.